Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV. Tuko tayari kupatia utamu wa Bundesliga kupitia ITV na DW. Kuna mengi makubwa ambayo yamejiri katika weekend hii ikiwemo kana wababe kwanza kurejea kileleni. Mimi ni Hosea Mchopa, niko na Bruce Amani ambaye atakuwa anatujuza kitaalamu ambacho kimejiri. Bruce Amani, habari za leo? Lakini tujuze moja kwa moja Bayern baada ya ushindi waliopata weekend hii ni tayari wamesharudi katika kilele chao na itakuwa ni vigumu kuweza kuwatoa, na tukiona Union Berlin wakitoka sare tasa weekend hii.
Safi sana Hosea. Kweli tunaweza kusema Bayern wamerudi kileleni, wana furaha, wako pale kileleni, lakini na faida ya magoli dhidi ya nambari 2 mpinzani wa karibu kabisa Borussia Dortmund. Wana pointi 49 wote wawili baada ya ushindi mwishoni mwa wiki, lakini hatuwezi kusema kwamba ni vigumu kuwatoa kwa sababu tukiangalia timu zote mbili mwendelezo wao, bila shaka itakuwa ni vigumu kubashiri. Pengine tusubiri hadi Aprili mosi, wakati ambapo timu hizo mbili zitashuka dimbani kwa mechi kali kabisa ya Der Klassiker. Itakuwa ni Allianz Arena, Bayern wakiwakaribisha Dortmund, lakini itategemea pia timu hizo mbili zitakuwa katika nafasi gani kwenye msimamo wa ligi. Mechi iliyopita ya Bayern dhidi ya Stuttgart, Bayern walipata ushindi huo mabao 2-1, lakini hakika kuna makosa ambayo yalishuhudiwa katika timu, katika mchezo, na ni kitu ambacho nadhani katika kwenda mbele lazima warekebishe kama wangetaka kuendeleza mbio hizi za ubingwa na hata kufika mbali katika ligi mabingwa Ulaya. Dortmund tangu mwaka umeanza hawajapoteza mechi yote, wamepata ushindi katika mechi 8 kati ya 8 za Bundesliga, na pia wameshinda mechi moja DFB Pokal na moja ya Champions League. Kwa hivyo wameanza mwaka huu na mwendelezo mzuri kabisa, wapo katika fomu nzuri, wamepunguza makosa yao ambao tumeshuhudia wakifanya katika misimu ya karibuni. Wana wachezaji ambao sasa hivi wanajiamini zaidi, ni viongozi uwanjani, wanaisukuma timu na wana kiu. Muhimu ni kwamba wana kiu ya kubeba sahani hii ya ubingwa ambayo hawajaigusa tangu msimu wa 2012 chini ya Jurgen Klopp. Na hii inaonekana kwamba kweli kocha Edin Terzic anarudisha tena ile ari na mori ya kuwasukuma hawa vijana kushindana na Bayern hadi mwisho wa msimu. Kwa hivyo tutasubiri kuona mambo yatakwendaje. Union Berlin walikuwa na mwanzo mzuri msimu, wameendeleza kabisa matokeo yao mazuri, lakini katika mechi za karibuni tumeona wamepoteza pointi. Mwishoni mwa wiki wametoka sare ya tasa na FC Cologne. Huenda pengine kasi yao imeanza kushuka, na hatuwezi kuwalaumu kwa sababu ni timu ambayo kwa kweli kikosi chao si kipana sana ukilinganisha na vigogo wengine, na wao kufika hapo hakika ni kutimiza malengo yao kwa kupindukia, kwa sababu wao msimu ukianza walitaka tu kufuzu katika Europa League au Champions League, na sasa hivi sio Champions League tu, lakini wanawinda ubingwa. Kwa hivyo tunaweza kusema wapo kinyang'anyironi, lakini wanawafukuza Bayern na Dortmund.
Tathmini ya Bruce Amani, lakini nataka tupate uzoefu wake pia. Muda kama huu vigogo wa Bundesliga Bayern Munchen pamoja na Dortmund kukaa kileleni inamaanisha nini kwa uzoefu wako? Tutaona Union Berlin wakiweza kuchomoza kati yao?
Hosea, hii itakuwa ni ngumu kweli kwa Union Berlin kuwachomoza hawa wawili ama kuwaondoa hawa wawili pale kileleni. Ni kinyang'anyiro ambacho ni kizuri. Wengi hapo Ujerumani wamekuwa wakisubiri sana kuona kitu kama hiki. Ni muda mrefu lakini turudi nyuma kidogo. Msimu wa 2018 2019 Dortmund walikuwa wanaongoza ligi kwa kipindi kirefu na pointi 9, lakini baada ya kuwa na mechi kama 15 ambazo walifanya makosa makubwa wakapoteza pointi zote hizo na kuwaruhusu Bayern kuingia katika kinyang'anyiro hicho, na hata Bayern wakashinda ubingwa. Kwa hivyo historia inaegemea upande wa Bayern kwamba wanaweza wakafanya vizuri katika mechi chache zilizobaki na kuwapiku Dortmund, lakini kama nilivyosema, Dortmund pia nao wanasukumwa na ari kwamba sasa hivi timu inacheza kwa kujiamini zaidi na ina mwendelezo mzuri ukilinganisha na Bayern ambao kando na uzoefu, kwa sababu wameshinda Bundesliga mara 10 mfululizo na msimu huu wanatafuta la 11 mfululizo, wanaweza wakasababisha ushindani mkali. Lakini kama nilivyosema, Dortmund sasa hivi lengo lao ni kwa sababu ya kiu wapokonye kombe hili kutoka kwa Bayern Munich. Union Berlin Hakika na RB Leipzig ni timu ambazo katika mechi za karibuni tuliona wanaweza pia nao kuwa kinyang'anyironi. Ndio wapo bado, lakini nadhani kwa sasa hivi kwa mambo yanavyoelekea, pengine Bayern na Dortmund zidondoshe pointi, na sasa hivi atakayefanya kosa tu anashuka. Kwa hivyo nadhani ni vigumu kwa timu hizi mbili, Leipzig na Union Berlin, kuendeleza kasi hii na moto uliobaki ili kuwasukuma Bayern na Dortmund kileleni.
Bayern kimeongezeka kitu gani mpaka sasa hivi kasi yao imeongezeka mfululizo wa kupata matokeo tofauti na walivyoanza msimu huu wa 22-23?
Kweli kimsingi Bayern ni timu ambayo kihistoria ina upana wa kikosi, wachezaji bora zaidi na wana kocha mzuri ambaye ameingia akitokea Leipzig, Julian Nagelsmann. Amekuwa na misukosuko katika sehemu fulani ya msimu, na tangu kuondoka kwa Robert Lewandowski ilibidi sasa amlete Sadio Mane na atumia wachezaji wengine pia katika kutengeneza timu ambayo inaweza ikacheza na kushinda mechi hasa katika mashindano yajayo. Inashiriki katika mashindano mengi kwenye kalenda ya mchezo, lakini matokeo hayajawa ya mwendelezo mzuri. Kumekuwa na pia msukosuko kidogo, joto likawa kali katika dimba la Allianz Arena. Kumekuwa na siasa za nje na ndani ya uwanja, hasa kutokana na eneo la mlinda mlango Manuel Neuer aliyeumia baada ya kombe la dunia, ikabidi Bayern wamsajili Yann Sommer kutokea Borussia Mönchengladbach. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yamejitokeza, lakini hayo yote yaliwapa wapinzani wa Bayern fursa ya kusonga juu. Nazungumzia Dortmund na Union Berlin na RB Leipzig, lakini baadaye wamepata utulivu. Sasa hivi nadhani Nagelsmann amefahamu kwamba tajriba yao iwaruhusu na shinikizo ambalo wanalo aliwaruhusu kuteleza tena, na ametengeneza mambo vizuri. Mane amerudi kikosini akitokea kwenye mkeka, alikuwa ameumia tangu kombe la dunia. Sasa hivi yupo kikosini, vijana wanacheza vizuri na nadhani wanakusanya matokeo na kupata pointi muhimu za kwenda mbele.
Na tathmini yake kwa urejeo wa Bayern umesababishwa nini mpaka sasa kasi yake inaonekana kwamba wao pamoja na Dortmund wanaweza kutoa ubingwa wa Bundesliga. Lakini msimu huu tumeshuhudia pia wastani ambao hauridhishi katika upande wa kufunga goli kwa washambuliaji ama ambao wanaongoza katika mbio hizi. Bruce Amani, inasababishwa na nini msimu huu tumeona mpaka sasa anaongoza bao 14, 12, 11, tofauti na misimu iliyopita muda kama huu idadi ilikuwa ni nzito kidogo.
Kweli ilikuwa ni nzito. Sasa hivi Niklas Füllkrug wa Werder Bremen, klabu inaitwa Werder Bremen, ndiye anayeongoza kwa ufungaji magoli, ana mabao 14, alafu anafuatwa na Vincenzo Grifo, huyu ni wa Freiburg, ana mabao 12. Christopher Nkunku wa Leipzig ana mabao 12. Ukiangalia Jamal Musiala na Kolo Muani wa Frankfurt wanafuata na mabao 11 kila moja, na hii inaonyesha kwamba kinyume na ilivyokuwa katika misimu ya karibuni ambapo Bayern kila msimu mfungaji bora anatokea klabu hiyo. Namzungumzia Robert Lewandowski, tangu ameondoka alikuwa anapachika magoli wavuni kila kukicha, na nadhani sasa hivi mambo yamekuwa magumu kidogo kwa sababu hayupo tena na mchezaji aliyechukua pengo hilo, nazungumzia Sadio Mane, ameumia, kwa hivyo pia naye hajaweza kufunga magoli mengi, lakini Jamal Musiala amejaza pengo hilo vizuri sana la Lewandowski, isipokuwa magoli yake pia hayajafikia kiwango ambacho Lewandowski alikuwa anafunga. Nadhani ni ubora wa timu ambazo zina wachezaji hawa ambao wanaongoza katika ufungaji, zimefanya usajili mzuri hasa katika safu ya ushambuliaji, lakini pia uchezaji umebadilika. Timu za msimu huu zinaonekana kushambulia zaidi, zinawasoma wapinzani wao vizuri, na burudani la ufungaji magoli ndio linaonekana sana. Kwa hivyo nadhani Nkunku kama asingekuwa ameumia kwa kipindi hiki kirefu, angekuwa amewapiku Füllkrug na Grifo na kuchukua sasa hivi kuwa na magoli kadhaa, na sio 12 ambayo anayo sasa hivi, angekuwa mengi hata zaidi.
Kama ingekuwa unatoa tuzo mpaka sasa tulipofikia katika michezo ya Bundesliga kati ya Kolo Muani dhidi ya Jamal Musiala, yupi alikuwa anastahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa msimu mpaka sasa na kwa nini?
Ayo, Hosea, utaniweka katika hali ngumu na swali hili. Kolo Muani, Randal Kolo Muani, umri wa miaka 24, Jamal Musiala miaka 20, ni chipukizi wote na wanafanya mambo kwa kusema kweli. Nadhani majina yao yanatajwa sana miongoni mwa mashabiki hapo Jerumani wa kandanda. Na ulinganisho wao ni mdogo mno kwa sababu Tunaweza kusema hawachezi katika nafasi sawa. Kolo Muani ni mshambuliaji center forward. Jamal Musiala anacheza kama winga lakini ni beki wa kushambulia. Kwa hivyo ni vigumu kulinganisha, isipokuwa wote wana magoli 11 kila mmoja. Lakini Muani ana assist 10, Musiala ana assist 8. Randal Kolo Muani tangu ameingia katika Bundesliga msimu huu, mwishoni mwa msimu uliopita akitokea Nantes ya Ufaransa, hakika amewavutia wengi sana, ameibeba timu hii ya Eintracht Frankfurt hadi kufika katika nafasi iliyopo ya nusu ya juu kabisa ya msimamo wa ligi. Ni mchezaji ambaye wengi wanammezea mate, huenda hata vilabu vikubwa kama Bayern wamehusishwa naye. Inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye amevumbulika katika, naweza kutumia neno hilo, katika Bundesliga. Uchezaji wake, ana nguvu zaidi, anajiamini, mbele ya lango hapotezi muda, akipewa nafasi anafunga. Lakini kwa kuangalia kama ulivyosema, ni nani ambaye anaweza kushinda tuzo, nadhani Jamal Musiala. Huyo ni kijana ambaye sasa hivi ni wa thamani kubwa sana katika klabu ya Bayern Munich. Nadhani ndio mchezaji anayetengenezwa kwa ajili ya siku za usoni tangu amepewa nafasi ya kutamba katika timu hii. Alipewa nafasi na Hansi Flick akitokea timu ya chipukizi, na tangu hapo amekuwa akifunga magoli, anatengeneza magoli. Uchezaji wake ni wa hali ya juu na analinganishwa hata na Lionel Messi, na watu wanahisi anaweza akafikia kiwango cha Lionel Messi. Huyu nadhani ndiye anafanya Bayern ya sasa hivi inacheza kwa uzuri, hasa katika ushambuliaji, na amejaza pengo la Robert Lewandowski, anaweza kupiga chenga safi na wapinzani huwa wanapata wakati mgumu sana mabeki kumgusa katika eneo la hatari. Kwa hivyo mimi Jamal Musiala ndiye mchezaji mpaka sasa anayestahili tuzo hii.
Vita haipo tu katika upande wa ubingwa, vita ipo chini pia. Timu takriban 4 mkiani zina alama 19 na moja na alama 20. Inadhihirisha ushindani wa hali ya juu katika msimu huu. Bruce Amani, kuna vigogo unaofunao wanaweza kashuka daraja, na je, Bochum anaweza kuchomoka mkiani?
Hali ni tete katika eneo la mkia la ligi. Schalke mwishoni mwa wiki waliimarisha matumaini yao ya kushushwa daraja moja kwa moja kwa kupata ushindi wa mabao 2-0. Hii ilikuwa ni ugenini dhidi ya washikamkia wenzao Bochum, na ulikuwa ni ushindi wa kwanza kabisa wa ugenini kwa Schalke katika Bundesliga tangu msimu wa 2019. Na Schalke bila shaka wamekuwa mkiani kabisa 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 tangu kwa kipindi kirefu cha msimu, lakini ushindi huo umewaondoa katika nafasi ya chini kabisa. Sasa hivi nafasi ya pili kutokea mkiani, wamewashusha Bochum. Lakini wana mechi muhimu sana weekend ijayo dhidi ya Borussia Dortmund. Hii ni debi kali kabisa, mama ya debi zote hapo Ujerumani. Na ushindi huu nadhani unawapa angalau matumaini kidogo ya kuwakabili Dortmund katika dimba lao la Veltins Arena, wakiwa na kujiamini kwamba wanaweza kufanya mambo. Dabi kawaida huwa ni ngumu kutabiri, lakini kwa kuangalia fomu ambayo timu zote mbili zipo, Dortmund nadhani wanaingia pale wakijidai zaidi kufanya vizuri. Augsburg wao walijiondoa katika eneo hilo na sasa hivi wapo juu kidogo ya eneo la kushushwa daraja, walipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Werder Bremen. Alafu Mainz pia nao wamepanda hadi nafasi ya 7, walipata ushindi dhidi ya Hoffenheim ambao sasa hivi hali ni tete kwa TSG Hoffenheim. Matokeo hayo nadhani ni mabaya sana, ni kichapo cha 7 mfululizo katika mechi 8 kwa mwaka huu kwa upande wa Hoffenheim, nao kimewaweka katika nafasi mbaya mno. Sasa kwa kuangalia kinyang'anyiro hiki cha kuepuka kushushwa daraja, nadhani mambo ni hatari kwa sababu timu kama 4 zina pointi 19 kila mmoja. Kwa hivyo atakayedondosha pointi zaidi ndio mambo yake yatakuwa magumu. Mechi zijazo Hoffenheim itakuwa ugenini dhidi ya Freiburg. Mechi ngumu kweli, Freiburg wanawinda nafasi ya 4 kutokea juu. Alafu Stuttgart wao watacheza na Frankfurt na watakuwa ugenini. Mechi pia ngumu sana kwa Stuttgart kwa sababu Frankfurt inawinda Europa League. Mainz watakuwa nyumbani kuwakaribisha Hertha Berlin, itakuwa ni mechi ngumu kweli. Na Bochum watacheza na FC Cologne. Hizi ni mechi ambazo zitasaidia kuangalia taswira itakuwaje ya vita hivi vya kushushwa daraja, lakini kimsingi hali ni tete kwa timu 4 za mkiani.
Da, mtazamaji umepata tathmini ya kitaalamu kutoka kwa Bruce Amani akiangalia ligi ya Bundesliga inavyokwenda. Tukimaliza kwenye vita mkiani, basi endelea kuangalia ITV Jumatatu ijayo, tukutane tena katika Bundesliga na DW. Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.